Ni Planet Bongo.
Amerelease kazi yake na tumemwalika hapa tuzungumze naye pia.
Yeah.
Yeah.
Juzi uliongea kilichogusa watu wengi sana kuwa unaumia ukirudi Mtwara pale ambapo unaona washikaji zako wamekata ringi kinoma.
Ilikuwa conscious sana.
Sasa nini umepanga kufanya kwa angalau wachache kama washikaji ambao unajua mchango wao kwako, ama wewe unafahamu kwamba ni watu wangu wa karibu, na kama hivi ambavyo sasa hivi umesha at least kidogo alhamdulillah, tofauti na wale ambao wako Mtwara kule.
Yeah.
Yeah, kabisa. Mimi ni mzaliwa Mtwara na pia nimekulia Mtwara, najua sana mazingira ya Mtwara, naijua Mtwara nje na ndani. So hivyo basi nimejiandaa kufanya vingi panapo majaliwa inshallah Mwenyezi Mungu akiniwezesha uhai na afya pia. Nimejaribu kubuni baadhi ya vitu pamoja na management yangu ikiongozwa na Ricardo Momo tufanye. Nadhani wakati ukifika nitakwambia kabisa, brother Dula, sasa hivi nataka nifanye hivi, GR nataka nifanye hivi, naomba support yako, lakini siwezi kuvisema sasa hivi, itakuwa ni kama na huo exclusive.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi naamini kabisa mimi nimezaliwa Mtwara na hasa vikitokea vitu vingi vya entertainment kusini kama kuna tupwa hivi. Lakini mimi naamini kabisa kusini sehemu ya watu wenye talent, sehemu ya watu ambao wana mbinu za kibiashara. So wakati ukifika basi nitakwambia brother Dula, mimi nataka nifanye hivi kwa ajili ya watu wa kusini, kwa sababu mimi nimezaliwa kusini na uchungu na kusini pia. Lakini sitoishia kusini tu, kwa sababu nikiishia kusini nitakuwa naita ubaguzi. Mimi ni msanii ambaye nimepitia haso nyingi sana, japokuwa sio vizuri kutangaza haso zako, inakuwa kama una sometimes, kwa sababu kila mtu kapitia shida unajua. So ukiongea sana mimi nimepitia hivi na hivi, sometimes kama ushamba, japokuwa baadhi ya watu na inspire. So nimejiandaa panapo majaliwa, nikiwa na uwezo mkubwa nitasaidia watu wengi sana ambao wamepitia maisha magumu kama mimi.
Nice.
Kila la heri, kwa sababu unajua kuna kundi kubwa la watu wa staili hiyo ambayo unawasema.
Inshallah. Kabisa.
Kuna imeanzisha platform nzuri ya kuuza kazi za wasanii, Wasafi.com.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mmoja wao kwa humu ndani. Hem, tuambie mauzo yanaendaje mpaka sasa kutokana na kazi yako mpya?
Yeah.
Yeah, niambie.
Mauzo ni makubwa. Kiukweli naweza nikasema kutoka moyoni kabisa kuwa tangu nianze kufanya muziki sijawahi kuuza wimbo wangu nikaingiza pesa ambazo nimeingiza katika Niambie.
Niambie.
Kiukweli Watanzania huwa wana mapenzi ya dhati na wanatamani kuwa support wasanii wao, lakini ilikuwa mwanzo ilikuwa wanatoa wanachokitoa lakini hakifiki moja kwa moja kwa walengwa, unajua zile. So sasa hivi mimi nadhani, unajua siku zote Mwenyezi Mungu ndo analetaga heri, analetaga shari. So nadhani wakati wa shari umeisha, huu ni wakati sahihi kabisa unavyomsupport msanii ambaye unampenda, kile unachokitoa kinamfikia direct, kwa sababu Wasafi, platform ya wasafi.com, kila msanii ambaye anauza muziki wake ana access ya kuingia katika akaunti yake na kuangalia kuwa amedownload watu 100, 300 mara 100 ni kiasi gani na kuchukua kiasi chake. So ni wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo nimejisikia furaha kiukweli, japokuwa natoka kama chambo, kwa sababu hata Wasafi yenyewe, WCB Wasafi record label inaanza bana, ngoja tuanze na Harmonize chambo.
Ilikuwa chambo.
Yeah, of course.
Tuone mjongo mjongo.
Lakini ya, kabisa sasa alipokuja platform pia, lakini huwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nikianzishwa basi vitu vinafika mbali kama ulivyoona.
Kwani wewe ulianzishwa pia kusainiwa ama?
Ya, ndio maana nasemaga namshukuru Mwenyezi Mungu, tukianzishwa basi inakuwa vitu vinakuwa na baraka ndani yake.
Umeona sasa?
So hata kwenye wasafi.com nadhani ndio hivyo hivyo, kwa sababu platform imekuwa ni kubwa, watu mbalimbali wanaizungumzia na wana download nyimbo. Kiukweli ilikuwa wakati uliopita mtu labda yuko Sweden anatafuta nyimbo, anatafuta wimbo wa Barnaba, anashindwa kupata wimbo wenye quality sahihi kabisa, lakini sasa hivi anaingia pale na download na kile anachokitoa kinamfikia Barnaba moja kwa moja.
Sio poa. Oh yeah.
Yeah.
Kwa biashara hii ya mitandaoni kibongobongo, una si tusemeje, kwa sababu kwa mfano kama mimi naweza kazungumza experience yangu na kuwa natamani kununua kazi ya msanii wa nyumbani kwenye mtandao, lakini kuna hatua kadha wa kadha ambazo nafaa kuzifata ili niipate hiyo kazi, ili kulipa.
Yeah. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Unajua zile process, fanya hivi, chukua namba hii, weka hapa, nenda hapa, zunguka hapa, hivyo milolongo inakuwa mirefu kidogo.
Kabisa.
Naona ni kama vile mtihani pia kwa watu wengine. Hamjapata hizo lawama, malalamiko hayo ama ni aje?
Mwanzo inakuwa hivyo kwa sababu inakuwa ni vigumu mtu kumwambia tunatakiwa ufanye hivi hapa, uingize namba, utaletewa pin code, sio ufanye hivi, lakini tunajitahidi kuwaelimisha kwa namna moja ama nyingine, kutengeneza video clips za kuambia ukibonyeza hapa unatakiwa ubonyeze hapa, uingize kiasi cha pesa hivi na hivi.
Nice, nice.
Nadhani tunajaribu kurahisisha. So kama ukifuatilia katika account zetu za Instagram, Facebook na Twitter pia tulikuwa tunajaribu kupost baadhi ya clip tunaelekeza watu, lakini bahati nzuri wa Tanzania au East Africa kwa ujumla wamekuwa watu wepesi sana, hasa wakiupenda wimbo na kwa wepesi kufuatilia hatua ambazo zinahitajika na kudownload nyimbo. Kiukweli wanatusupport sana, tunashukuru sana.
Nice. Na kuna kitu kingine nimekumbuka. Harmonize na Kwanza au kutangulizwa au WCB kwa ujumla imekuwa ni lebo ambayo inafanya kazi kwa ukaribu sana na East Africa TV na East Africa Radio. Nakumbuka pia Harmonize wakati tunaingia, mimi mwenyewe ndo nilikuwa ninaanza kazi, tukakutana tukazungumza vitu vingi sana back in the day.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini sasa hivi pana maneno yanaendelea mtaani, sijajua yametokea wapi, kwamba East Africa Radio na WCB ni watu ambao utendaji wao wa kazi una ukakasi kidogo au hawaelewani. Taarifa kama hiyo ikija kwako wewe unaichukuliaje?
Taarifa hiyo ikija kwangu mimi kiukweli kama msanii lazima nijisikie vibaya kwa sababu East Africa Radio au East Africa TV ni chombo cha habari ambacho sisi tunakitegemea. Kama mimi msanii nakitegemea kufikisha kazi zangu ziwafikie mashabiki.
Yeah.
Lakini kuongelea swala kuwa East Africa Radio au East Africa TV na WCB kuna matatizo siwezi kulizungumza kwa sababu WCB kuna uongozi unajua, alafu kuna msemaji mkuu wa WCB. Mimi kama msanii tu lazima nitatoa tu ninavyojisikia mimi kwamba ikitokea East Africa Radio na WCB kutokuwa na maelewano, kiukweli kama msanii lazima nijisikie vibaya.
Oye, oh, yes, sir. Okay.
Okay, sawa. Tuache unafiki, tuwe kweli.
Yeah.
Ushawahi kuwasikia kina Momo au watu wengine wanazungumza lolote kuhusiana na EATV, East Africa Radio negativity, yani ile kwa ubaya?
Nadhani sio wakati sahihi wa kulizungumzia hivyo. Kikubwa kilichonileta ni kuzungumza kuhusu project yangu. Nadhani kuna msemaji mkuu wa WCB anaweza kuzungumza vitu hivyo.
Umezungumza mpaka issue ya wasafi.com ikiwa wewe sio mzungumzaji mkuu, lakini umeweza kutoa maelezo.
Au Momo unaweza kumsaidia? Unaweza kumsaidia hapo Momo?
No, unajua kwa nini tunazungumza hivi Hamo?
Yeah. Yeah.
Hatuzungumzi hivi kukusumbua ama kukutoa kwenye reli.
Yeah. Yeah.
Tunazungumza hivi kwa maslahi ya WCB na ya kwetu pia.
Yeah.
Kwa sababu picha iliyopo nje ni inaonyesha kama sisi hatuna mpango na WCB.
Yeah.
Wiki tatu nyuma nilimtumia message Babtale.
Yeah.
Kaambia bana, vipi? Mbona sioni Marry Me? Mbona sisikii Marry Me? Mbona huleti Marry Me?
Yeah.
Akasema bana, umetuma vijana bana, hawajaileta hapo. Nikamwambia bana, kazi mimi sijaiona hapo bana boss. Mfanya hivyo bana ifike. Mimi mwenyewe ndo nimemtumia message.
Kabisa, kabisa.
Baadaye mchana nafikiri kesho yake alifanya michakato, kazi ikaja.
Kabisa.
Lakini sasa ukisikia upande wa nje watu wanaongea kuhusu East Africa Radio au Planet Bongo na WCB, kidogo stories zinakuwa ziko tofauti. Mfano juzi clip ambayo ilikuwa inazunguka kuhusu tulikuwa tuna discuss kauli ya Diamond kusema hawazi radio na TV kwa ajili ya promotion.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Umeona comments, umeona matusi, umeona everything. Sitaki kuamini kama mimi naweza kuyaona, WCB hamwezi kuyaona. Naamini na nyinyi pia mnayaona. Naamini na nyinyi pia mna discuss, mnaongea. Ndio maana tunakuuliza hivyo kwamba ukikaa pale WCB unasikia wanasema nini, au kama wewe msanii ukisikia East Africa hawako sawa na WCB au hawahusiani na WCB, what do you think?
Yani
Kwa sababu wewe ni mhusika wa kwanza, kazi yako iko hapa inachezwa, na kwa nini leo umepata interview Planet Bongo tunazungumza na wewe?
Labda nizungumza kitu kimoja. Unajua katika industry kuna vitu vingi sana. Kama nilivyotanguliza kusema kwa mwanzo, kwa mimi sio msemaji wa WCB. Nimezungumza platform kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumzwa katika mitandao kila siku, kila mtu anazungumza. Umekuwa ukiona tukipost katika social media kuhamasisha watu jinsi ya kudownload nyimbo, kuhamasisha watu jinsi ya kuwasupport wasanii wao ambao walikuwa wanasema wanawapenda na wanawapenda kweli. So ndio maana nimezungumza kuhusiana na swala la platform kwa sababu ni swala ambalo liko wazi. Na sidhani kama WCB na media yote ingekuwa na kuna tatizo, mimi ningepata interview ningekuja kufanya hapa.
True that.
Umeona, mimi sidhani kama kuna hilo swala.
True that.
Na nisingependa sana kuendelea kulizungumza kwa sababu ni vitu ambavyo labda naweza nikasema kwa upande mmoja au nyingine vinaweza kuleta vitu vingine ambavyo hatukuvihitaji. Mimi nadhani East Africa ni media ambayo ina support muziki wangu na muziki wa wasanii wengine pia. Ndio maana niko hapa nafanya interview, kazi yangu inafikia watu.
Oh yeah. Neno lako moja kwa wale ambao bado wanaendelea kuhisi kama vile East Africa na ama Planet Bongo na WCB hawana maelewano ama si watu ambao wanaweza kumatch au wafanye kazi vizuri, unawaambia nini?
Kikubwa tunahitaji ushirikiano ili muziki wetu uzidi kwenda mbele. So kutengeneza maneno maneno ambayo hawezi kujenga bali yanabomoa sio kitu kizuri. So tufanye, tusupport kazi zetu kwa sababu tuna nyimbo nzuri, tuna kazi nzuri ambazo tunazifanya, lakini pia kazi nzuri sio ni bure kama hakuna watu wa kufikisha kwa mashabiki.
Yeah.
Kazi nzuri ni bure kama hamna mashabiki wa kuzipokea vizuri. So tufanye kazi, tushirikiane, tuachane na kama kuna maneno maneno ambavyo unahisi kabisa kwamba hivi vinabomoa havijengi, tuachane navyo, tufanye ni kazi kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwa huu ni wakati wa kazi. So tufanye ni kazi, tuachane na mambo ya maneno.
Wakasi tufanye. Yeah, na unasikiliza pia Planet Bongo East Africa Radio. Tupo na mmoja miongoni mwa artist ambao ni wakali sana kwenye generation ya kina JR. Wakina Dula walikuja na generation yao na sisi tunakuja na generation yetu.
Yeah.
Ila nimeona Harmonize unatoa hit after hit. Yani kila ngoma ambayo unaitoa wewe inakuwa kubwa.
Kabisa.
Lakini tulikuwa tumezoea kwamba tutamsikia Harmonize kwanza Planet Bongo anafanya exclusive, tutamsikia Harmonize kaja na chupa pale Fenela anafanya exclusive, lakini uongozi ukakwambia twende wasafi.com tuanze kwanza hapa.
Kabisa.
Haikukutisha kwamba sasa watu hawajasikia Mungu wangu?
Kikweli kabisa ni sio mnafiki, lazima mara kwanza uone hapa tunafanyaje au ndo tunatoa na chambo.
Yeah.
Kibiashara lazima, yani kwa hali ya kawaida lazima iwe hivyo. Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba viongozi ni watu ambao wanapenda career yako ikue. So hawezi kufanya kitu ambacho kinaweza kukushusha, kukuangusha. So kinachokifanya ni misingi imara ambayo inaweza kukusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu saa tulikuwa tunazitoa nyimbo zinaenda tu, labda tunasambaza, labda watu wanasambazana katika magrupu ya WhatsApp nini na nini, alafu mwisho wa siku tunaombolea tu ule umaarufu kwamba mimi nina umaarufu. Watanzania wanatamani kutusupport, lakini pesa zao wananunua nyimbo katika baadhi ya blogs, lakini hazifiki kwa wasanii moja kwa moja. So unaona kabisa kwa management imekaa ikawaza ikaona, tufanye hii, hii ni njia sahihi. Njia sahihi kwa mimi naamini management, kwa sababu kama walianza kusupport, walianza kusimamia katika Yolo, akaniambia hii ndio misingi sahihi, inabidi upite hapa kwenye bado, kwa wakati unatakiwa ufanye hivi, ufanye collab na huyu, hawezi kuniangusha katika hili. Unaona? Ya, lakini pia wakaona pia isiwe tu kwa wasanii wa WCB, iwe Tanzania nzima, kwa sababu ni sehemu sahihi. So wakaona kabisa wasanii wengine pia wana nafasi ya kuuza nyimbo kupitia wasafi.com.
Oh yeah. Okay.
Nadhani kitu heri na naweza nikasema ni baraka katika muziki wa Bongo Flava.
Sawa. Oh yeah, okay.
Sasa baada ya kuiachia, niambie kule unazifikiriaje, unazionaje project zako zinazokuja? Yaani ule utayari umeongezeka kwa kiasi gani?
Ani kiukweli nyimbo yangu yote nikitoa sasa hivi tu ni wasafi.com, kwa sababu mimi naamini Watanzania walikuwa wanatamani kutusaidia siku nyingi, lakini walikuwa wanakosa sehemu sahihi ya kutusupport. Lakini sasa hivi wanajua kabisa nikinunua nyimbo yangu wasafi.com, ile 300 yangu nilitoa inamfikia Ray moja kwa moja.
Oh yeah.
300 yangu nilitoa inamfikia Barnaba moja kwa moja. 300 yangu inamfikia Professor J moja kwa moja. So ni wakati sahihi kabisa. So nyimbo yangu nikitoa moja kwa moja nitaweka wasafi.com.
Oh yeah, sawa. Fulezi.
Fresh.
Usingekuwa mwanamuziki ungekuwa unashughulika na nini?
I think ningekuwa ni mtu wa dini, kwa sababu familia yangu ni watu wa dini sana. Nilimpeleka Jackie mwaka jana kama sikusahau, mwanzoni kabisa.
Bopa wewe.
Nilimpeleka, alafu alichokutana nacho kutarajia, kwa sababu naambia huyu yeah.
Mtwara sio? Nini alikuta?
Kwanza kuanzia babangu, wadogo zangu, unajua zile. Kwa tumefika jioni, jioni, tumefika jioni, akauliza vipi kuna shughuli hapa? Nikamwambia hapa ndo nyumbani umefika. Watu wanakanzo, watu wako madrasa, unajua zile wanasoma, unajua zile. Wadogo zangu, sababu mimi na wadogo zangu wengi. Yeah, mama tofauti tofauti, kwa sababu babangu ni maalim.
Yeah.
Sasa unajua tena maalim. Kwako vizuri.
So, lakini mzee alikuwa anamfahamu Wolper kabla hujampeleka. Kabla hujamwambia, kabla hajajua kama yuko naye.
Yeah.
Alikuwa anasikiaga sikiaga tu. Kwanza kaanza kusikia tu baada ya kubana mwanao bana yuko na mtoto mmoja hivyo Kichaga. Yupoje? Unajua kijijini tena sasa hivi vitu teknolojia zimekuwa sasa hivi bana, picha huyu hapa huyu.
Yeah, kweli. Kweli.
Anafanya movie ni ajuage hata mambo ya movie. Anafanya movie ni maarufu sana Tanzania. Okay. Kwa akaanza kumzingatia. Unajua zile watu wanaona, bana leo kafanya hivi hivi na hivi, unajua zile kama. So nilivyomletea mzee, basi vitu vingine vikaendelea.
Nice.
Yeah.
Na ndugu
Aitwa nani mzee? So,
Babangu mimi naitwa Abdul Kahari Ibrahim.
Abdul Kahari Ibrahim.
Mzee Abdul.
Mzee Abdul.
Kaangalia sura Kichaga lilivyokuja kalita.
Akaona mwanangu namtoa chambo simtoi wazee.
Huyu akajiuliza, huyu atakula samaki mchanga kweli huyu? Hakuna, hapana. Ila acha tuone itakuwaje mwisho wa siku. Haya bana. Kwa hiyo mipango ya ndoa hivi karibuni ama bado kidogo?
Bana, brother Dula bana. Hivyo ni vitu vya siri vya kuzungumza mimi na wewe mdogo wako bana.
Maalim, usituangushe maalim.
Sasa si siri tena ikiwa kila mtu anajua uko naye.
Usituangushe maalim.
Sasa tukizungumza kabisa, sasa tukizungumza mipango ya ndoa tena exclusive tukipoka.
Mpaka kwa mzee kaenda nini, mabi mkubwa.
Unajuaje kama tunaenda kufunga ndoa Paris? Tuanze kuzungumza hapa tena jamani.
Lakini mipango ipo.
Inshallah pana majaliwa, kwa sababu chanda chema huvikwa pete kabisa.
Au hata mjafikiria bado. Ndio. Mpaka mpate mtoto kwanza.
Mbona nipekenyua?
Yes, si uzalishaji.
Ni ndo nzuri.
Tuiache hapo hewani ili ikidondoka watu wajue he kabisa.
Ndio. Ili ije na ngoma hiyo.
Inatafutiwa engo ya kuingia.
Freshi. Tumemsikia Diamond Platnumz ametangaza kuja na album yake Nothing But Bongo Flavor, kitu kama hicho. Kamkubwa yule anakuja nayo. Vipi upande wako wewe pia, kwa sababu wote ni wasanii na tunahitaji hizi album nyingi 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 zaidi.
Kabisa. Nilikuwa nazungumza na Ricardo Momo siku chache zilizopita, akaniambia kuwa album ni package kwa msanii, kwa sababu hata mimi nilivyoendaga, nakumbuka kuna siku moja nilikuwa Houston kama sikosei, Texas, hoteli, kuna dada moja akaniambia, nikamwambia mimi ni msanii, tunapiga visa, akaniuliza wewe ni mwanamuziki? Nikamwambia yeah, unatoka Nigeria? Nikamwambia natoka Afrika. Akaniuliza Afrika Nigeria? Nikamwambia hapana, Tanzania, kwa sababu mara nyingi sana nchi za kule ukiambiwa Afrika basi mtu anawaza Nigeria, kwa sababu Nigeria ni kati ya nchi ambazo za Afrika zimehit sana, Nigeria na South Africa.
Yeah.
Mimi natoka Tanzania.
Tanzania, nikamwambia Zanzibar, unajua Zanzibar? Oh, najua Zanzibar. Nikamwambia ni Tanzania. Umeona?
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki? Nikamwambia ni mwanamuziki. Una album ngapi? Nikabidi nianze kujing'ata sasa.
Kisha linaanza.
Nikamwambia unajua, sio na album. Ni kwamba soko letu la Tanzania jinsi lilivyo, album wewe, story nyingi.
No. No.
Weka album, nataka album.
Eka tukusikilize, eka album hapa tukusikilize.
Una album ngapi? So nikawa nimejifunza kitu. Hakuwa huyo peke yake tu, watu wengi ukutana nao ukiwaambia mimi ni mwanamuziki kama akufahamu, una album ngapi? Unajua una album, album yako inaitwaje? So vitu kama hivyo. So kupitia hivyo basi lazima nitaachia album kwa sababu na mimi nina stock ya kutosha. Naweza nikatoa album nyimbo, album ikawa na nyimbo nyingi nzuri ambazo zikifika mtaani watu wakazipenda. Na naamini Watanzania wanatamani kunisikia zaidi kwa sababu nyimbo zote sidhani kama zinaweza kukata kiu ya Watanzania, wanatamani kunisikia zaidi. So nitaachia album ili kukata kiu ya mashabiki wa Harmonize, waendelee kuenjoy muziki mzuri na wajue talent yangu ni kiasi gani, waendelee kunisupport. So album lazima nitaachia, lakini
Siku hizi, yeah.
Oh yeah.
sisemi ni lini.
Siku hizi hawa jamaa katika upande wa video wamekuwa ni watu ambao wanaonekana wako mbele sana kiasi kwamba video zao zinakuwa zinapoteza uhalisia.
WCB ama?
No, wasanii wengi, wasanii wote kwa ujumla, yani inavyoonekana, na kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika mainstream, inabidi pia swali liende kwake.
Okay.
Sasa hivi hamjistukii kwamba mnapoelekea mnaweka sana ma Ferrari na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kinapelekea kupoteza ule uhalisia wa Kiswahili na Kiafrika kwa ujumla?
Tangu nianze kufuatilia muziki wa Marekani naonaga watu wanashutia magari, lakini yanabadilika tu magari unashutia kwa design gani. Tangu nianze kujua muziki, sababu ukizungumza Marekani unazungumza muziki ulipotoka, right? Naonaga watu wanashutia majumba, lakini unategemea unashutia jumba katika engo gani? Na sio kila nyimbo unaweza kujaza Ferrari, unaweza kutia maferrari ukatia majumba. Nimeshuti matatizo ni hamna gari hata nyumba. Vibanda nimeshutia vibanda, lakini nyimbo ni nzuri, ni daraja tu la Kigamboni, watu wameipenda nyimbo.
Kuna daraja tu la Kigamboni.
So inategemea na concept ya wimbo, kwa sababu wimbo wangu mimi niambie unazungumza kuwa naishi na mwanamke ambaye ana pesa. Mwanamke ana pesa, lazima mwanamke mwenye pesa atakuwa na gari nzuri, atakuwa na nyumba nzuri. Umeelewa bwana? Yeah. So magari yamekuja kwa sababu hiyo. Mimi ni mwana tu wa mtaani.
Okay.
Conscious.
Yeah, sometimes ananifuata kwenye tennis, nacheza tennis, kanifuata pale na ball same, tumeenda niko zangu studio ananifuata usiku, unajua zile.
Ndo Raji.
Yeah.
Ajabu. Angepiga Rajabu.
Mimi nikawa najiuliza huyu bwana tangu lini kaanza kucheza tennis?
Ni Raj.
Unajua kwa haraka haraka nilijiuliza maswali mengi sana. Huyu bwana tangu lini kaanza kucheza tennis?
Eh?
Sasa baadaye nikajua kumbe ni ile Raj, director Raj, ile Raj ndio imeingia pale.
Mpango wa director ile.
Yaani ile Raj, ile ndio imekaa sehemu nzuri.
Raji ndo ameleta tennis.
Sasa ungetoa Raj sokoni.
Huyu anaitwa Raji mpaka bafuni mwenzio.
No.
Hujalijua ile toto ni hatari. Jamani. Bana, nje ya WCB tunaomba ututajie wasanii watano wa kuimba ambao wewe unawapenda sana.
Kanishinda. Yeah.
Ukikaa ukisikiliza muziki yao, unasikia raha, una enjoy hata kama hutoweka kinamba kwamba huyu wa kwanza, huyu wa pili na huyu wa tatu, wasanii wako watano.
Yaani katika maswali au katika vitu vigumu ambavyo umewahi kuniambia Brother Dula niviseme pamoja na hili, kwa sababu mimi naamini kuna kaka zangu wengi sana wanaimba.
Yeah.
So nikiwataja watano,
Of course, na sisi pia tunaamini una wasanii wengi sana ambao unawakubali, ila Planet Bongo imekupa nafasi ya watu watano tu. Professor J kaja hapa kataja watu watano. Shishi kaondoka hapo kataja watu wake watano. Lady Jaydee kaja hapa kataja watu wake watano. Unashindwa nini Harmonize?
ukimtaja Professor J unamtaja mtu ambaye yupo katika industry, mimi sijui muziki nitaimba lini. Kwa na wamudu watu ambao wanawataja.
So beef. No, it's not.
Ukimtaja sawa, ngoja ngoja ngoja.
Usiweke kibeef hivyo.
Sawa, sio beef, sawa. Ukimtaja Shishi yupo katika industry siku nyingi Brother Dula. Mimi ndo kwanza na miaka miwili tu nikianza kuweka makundi. Unatengenezea mazingira magumu.
Issue no.
So kundi ni wewe kusema usiweke namba, usiweke namba mwanangu.
Wewe una wewe na nje ya namba, wewe una watu wengi unawakubali miziki yao. Lakini Planet Bongo wamekupa watu watano tu, nafasi ya watu watano. Sisi ndio tumekunyima nafasi, ila wewe unao wengi zaidi.
Sasa hiyo soka unayo. Tunaelewa kwamba si, wewe unayo, lakini sisi tumekunyima hiyo nafasi.
Yeah.
No. Brother Dula bana. Watano ni wachache sana kwa sababu utanigombanisha na kaka zangu bana.
Hauwezi kugombana.
Mimi ni mgeni katika industry bana.
Wewe haugombani nao.
Usiogope. Hamna tusi hapa ama hamna vipi. Ni vile ambavyo wewe una feel. Hamna mtu amelazimisha
Okay, kwa R&B au hip hop au wote tunitaje?
Vyovyote.
waimbaji.
Waimbaji.
Yeah, sababu wanatoka kwenye waimbaji tuko vizuri sana ukitutajia hao.
Okay.
Yeah.
Barnaba.
Barnaba. Yes.
Ben Pol.
Benadi Paulo, Ben Pol. Yes.
Ngoja nifikirie.
Bado watatu.
Bado watatu.
Yeah.
Kwa watu ambao nahisi kuwa unajua kuimba au ambao unawasikilizaga sana
Vyovyote tu.
Wewe sasa unavyowaona ukikaa sikio lako, ufundi wako unavyojua kwamba wewe mtu mkali nini. Yaani wewe tu mwenyewe wanaokufurahisha wale ukisikia unajua yeah.
nje ya WCB, right?
Nje ya WCB.
Walter Chilambo.
Walter Chilambo. Yeah.
Na hawa watatu bado wawili.
Mwingine. Bana, mbona unapotea tena?
Si wako wengi ndo tatizo, wako wengi sana. Sasa kuwachambua chambua kidogo inakuwa mtihani.
Bana, ni hatari, wapo wengi. Brother Duri Sachs.
Relax, Dully Sykes
Fundi.
bado mmoja.
Q-Chill.
Shida. Oh yeah. Haya bana, sivyo bana, shughuli imeisha. Lakini bana kama unachinjwa
Kwa sababu gani unajua?
Nishakuelewa ni kawaida hiyo ilikuwaga zamani, siku hizi hamna tena hiyo. Yaani hiyo haipo tena kwamba kwani hujanitaja?
Sio utanitaja.
Kwa sababu kila mtu anapenda kile anachokipenda. Mimi siwezi kulazimisha wewe umpende na mpenda mie. Itakuwa maajabu basi.
Kabisa kabisa. Kabisa, lakini pia binadamu tumeumbwa na haiba, unajua. Wewe mwenyewe unajiuliza kwamba sasa nikimtaja bro nikikutana naye, kwa umeniona mimi mfanya biashara sio mwanamuziki.
Yeah.
Unajua
Relax,
Dancer,
zile.
usiwaze.
dancer.
Kabisa.
Usiwaze.
Kwa
Sawa, haya bana, kuna Barnaba, kuna Ben Pol, Walter Chilambo, Dully Sykes pamoja na Q Chillah. Kuna maswali kadhaa kutoka kwa wananchi hapa, inabidi tuyapitishe kwako alafu tukasikilize ngoma then tuingie kwenye ngumu nyeusi.
yeah.
Jamani, mtatuia radhi leo maana najua watu kama wamenuna. Hii si ngumu tunajua. Maswali mengi sana ambayo nayaona hapa yanaelekezwa kwa Harmorapa. Ehe. Sasa labda nitafute moja wapo alafu hayo mengine nitayaruka kwa sababu mengi yanazungumzia kitu hicho hicho. Wengi wanauliza kuhusu kolabo, kama utaweza kufanya ikitokea Harmorapa akaomba kufanya kolabo na wewe, ama wewe unaweza kufikiria kufanya kolabo na Harmorapa. Hilo yani.
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana mtu ambaye anafanya harakati zake, unajua?
Yeah.
Alafu pia kitu kingine, swala la collab ni biashara, unajua. Kwa sababu hata mimi nikiwa na approach collab na msanii wa nje ni biashara. Alafu siwezi kumfuata professionally, siwezi kumfuata tu msanii nikamwambia bana nataka nifanye collab na wewe. Msanii anakuwa na management yake. So swala la collab, msanii yoyote yule ambaye yuko tayari kufanya collab na mimi, atakufanya collab na mimi, kuna management yangu Ricardo Momo, ya atazungumza na uongozi mzima wa WCB, nitafanya naye collab. Msanii yoyote yule ambaye anahisi kuwa akifanya collab na mimi atapata marriage, anaweza kuzungumza na management yangu. Mimi siwezi kuzungumza kuhusu swala la collab.
Management inaweza kukulazimisha kufanya kolabo na mtu ambaye humpendi.
Management haiwezi kuangalia msanii unampenda au humpendi.
Kwa lazima ufanye.
Kigezo kikubwa cha kufanya collab ni nyimbo nzuri, kwa sababu nyimbo nzuri huwezi kuikataa. Nyimbo nzuri ikiiti msanii anapata marriage, unajua zile.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi nimeshiriki kwenye India Brother Dully imenipa marriage sana, inaonekana da Harmonize kaua sana.
Oh, ile
Nyimbo yenyewe ilikuwa ni kali na Brother Dully alifanya vizuri, lakini nimekuja mimi nikaona da Harmonize kaua, so nimepata marriage kupitia nyimbo nzuri.
of course, yeah. Pale time ambapo wewe humfeel labda mtu ambaye unatakiwa ufanye naye collab, of management inataka ufanye naye. Inatokea nini hapo?
Nadhani muziki ni biashara, unajua.
Watakusikiliza, right? Ama
Sikiza, hasa mbona unanijibia?
of course, kwa sababu gani ujue? Mziki mimi ninavyojua ni mood, yani ile lazima uwe na mood nzuri ya kufanya mziki.
Yeah. Kizamani.
Kizamani.
Muziki ni biashara bro.
Nowadays hawaangalii tena mood siku hizi.
Siku hizi unafanya tu.
Muziki ni biashara.
Kama wanaamini itaingiza hela, ni unaleta hela, lakini
Kwa unaimba huku wewe umenuna.
kampuni inabidi ifanye biashara.
Muziki ni biashara brother.
Tumeendelea.
Kabisa.
Nice one.
Muziki ni biashara bro. Mimi nafanya biashara na nikijua kabisa kwa hii biashara niingizia kipato. Wewe nitukane, njoo tufanye collab kesho, mimi nafanya na wewe.
Oh yeah.
Yeah. Kama unaniingizia kiasi changu ambacho najua kabisa hichi mama yangu atabadilisha nguo ataenda chooni. No matter what ufanyeje.
Kwa kuna uwezekano wa kufanya collab na Harmorapa.
Msanii yeyote ambaye anataka kufanya collab na mimi anazungumza na management yangu.
Kwa ni kitendo tu cha Harmorapa kuja kuzungumza na uongozi wako.
Msanii yeyote ambaye anaweza kufanya collab na mimi anazungumza na management yangu.
Sasa mbona huyo unaisema yoyote? Yes. Huyo si yuko ndani ya huyo yoyote?
Okay, sawa.
Si hivyo bana.
Sawa.
Yoyote. Kama mbona kama mtaki mwanao.
Kama namkataa mwana,
Na
Yoyote.
Wakati wote machinga, wakati wote tuko Mtwara.
Maana
Ajay Junior, labda nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
yeye pia yupo kwenye hiyo yoyote.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Of course, yeah.
Unajua mimi jinsi nilivyo, huwa sipendagi kuzungumza haso zangu kwa sababu kila binadamu kapitia haso zake.
True, true.
Unajua sometimes ukizungumza kwamba mimi nimefanya hivi, nimelala nje, sometimes kama ushamba, japokuwa baadhi ya watu wana inspire. Mimi nimefanya sana harakati, unajua zile. Alafu namheshimu sana mtu ambaye anafanya harakati. Unajua huwezi jua familia yake yeye ipo vipi, unajua zile.
Yeah.
Huwezi jua kuvuma kwake kutasaidia nini familia yake.
Yeah.
Alafu kitu kingine, mtu yeyote akitumia slope yangu mimi akavuma, najihisi kabisa kuwa nimeanza kuwa nembo katika mtaa. Unajua zile, sio kitu kidogo, unajua.
Yeah, true. True, true, true that, true that, true that.
Sio kitu kidogo kabisa mtu atokee atumie slope yako Brother Dullah alafu avume. Ni kitu kikubwa, anatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, ni baraka.
Yaani impact yako imeonekana mtaani.
Sema
Yes.
Yaani msukumo
So kwa Kwa siwezi kuumia. Siwezi kuumia wala siwezi kumind wala siwezi kuchukia. Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hizi ni baraka kutoka Mwenyezi Mungu, lakini pia nitamwombea azidi kwenda mbele na Watanzania wamsupport.
Okay.
Nimefurahi sana kuona baadhi ya Watanzania wanamsupport. Niliumia baadhi kuna wasanii wa Bongo Flava wanambeza, wengine wakamfungia vioo, unajua zile.
Wengine wakamuita nyani.
Wengine waka, yeah, sio kitu kizuri. So mi nafurahia kuona mtu ambaye ametumia slope yangu anasikilizwa na watu, wanafuatiliwa.
Yeah.
Ujue usione tu kwa sababu eti kajiita tu Harmorapa ndo akafanikiwa, unajua. Kahaso juu ya.
Yeah.
Ana create vitu. Nadhani kuna watu nyuma yake wana create vitu, wanafanya hivi, nafanya hivi.
Oh yeah, of course.
Angejiita tu Harmorapa kaka zake nyumbani, watu wasingemzingatia.
Oh yeah.
Unajua zile. Yeah, so mimi naheshimu mtu ambaye anafanya harakati zake kabisa.
Conscious. Conscious.
Nice one. Hiyo nimeipenda. Ukimtazama unaona unafanana naye kwa muonekano.
Kwenye kioo.
Kwanza Dula, wewe unajijua?
Sikio kipo. Mimi najijua of course.
Wewe unajijua?
Picha yangu iko hapa mbele, ukifungua naiona.
Kioo hakidanganyi.
Na
Kioo hakidanganyi.
Sikio.
wewe mwenyewe ukikaa ukiangalia video yako niambie unajiona ndio yule pale na six pack. Wewe hujui kama una six pack? Anacheka.
Kweli, lakini swali zuri. Wewe ukimuona yule unaona unafanana naye?
Hujui kama.
Tuzungumze vitu vingine.
Haya bana, acha tukasikilize kazi ya kwake Harmonize. Tukirudi tutamwaga, then tutaingia kwenye ngumu nyeusi. Hii itakuwa maalum kidogo. Ngoma ya Harmonize kuchezwa kwenye ngumu nyeusi ya Planet Bongo. Najua hii ipo fresh basi there. Hivyo.
Hii ni Planet Bongo.